Mbona kama unanishinda? Usingo la wewe. Hey.
Usingo na upo na mme.
Wewe acha tu nakwambia. Yaani amenisibia. Wewe naye vipi bwana? Mume wangu vipi? Karibu. Karibu mume wangu. Wewe simama na wewe bwana vipi? Wewe naye nini bwana?
Kamsikize mmeo.
Wewe mume wangu anakuhusu nini bwana? Unajua umenikata utamu ujue. Wewe.
Kamsikize mme wako.
Mimi ndo nitakuwa kwanza kuolewa na wewe vipi?
Utakuja uachike nakwambia.
Nitakuwa kwanza kuachika.
Haya, kitakulamba.
Kwenye kitakulamba hapo umesikia sasa mwaya usitoke hapo nakuja sasa hivi.
Stoki shogangu nakusubiri.
Ngoja nikalisikilize babarangu.
Usiwaze undugu wangu.
Usitoke.
Haya.
Oh. Mume wangu.
Niambie.
Safi tu. Mume wangu vipi?
Safi tu mke wangu, niambie.
Mbona kama unaumwa umwa hivi hauko sawa?
Hivi kweli wewe kuniuliza mimi kwa nini siko sawa? Kwamba unataka kuniambia hujui kitu gani ambacho kinaninyima nikawa nashindwa kuwa na furaha. Eh?
Nitajuaje kama hujaniambia?
Mke wangu, hivi unajua ni mke wa mtu. Haya ni mazingira unayafanya hapa nyumbani? Eh? Haya, sawa, leo ni bahati nzuri niseme kwamba bahati nzuri nimekuja mwenyewe. Haya, nimekuja na marafiki zangu hapo. Hivi mimi wanaondoka kwenye wakati gani?
Hivi mume wangu, wewe msikie kwanza. Wewe nisipofanyia hapa nifanyie wapi? Siku ile nimeenda kwa Mama Tumaini kwenye sherehe umenitimua. Sasa hivi hapa nyumbani tena unataka nikafanyie baba? Eh? Au unataka niwe mtu wa kulala, kuamka, yani nisitoke, yani nisifanye kitu chochote na marafiki zangu eh?
Hivi
Mbona unanibania hivyo?
mke wangu, kwani ni shida ni nini kwanza? Yaani shida, naomba uniambie tatizo ni nini ambalo linakufanya mpaka unakuwa kwenye mazingira kama haya. Unajua mimi sipendi. Si unaelewa? Sawa, unajua kama nakupenda. Nakupenda sana tu na mwenyewe unafahamu, lakini sio kunifanyia vitu kama hivi. Unanifanyia vitu vya ajabu mpaka nashindwa ni
Amina bwana, hayo sio mapenzi, umenichoka wewe. Wewe haiwezekani unizuie mimi kucheza ndani kwangu kweli mume wangu. Hapana.
na hakuna mwanaume ambaye anaweza maisha kama unaishi wewe. Yaani hakuna mwanaume hata mmoja ambaye anaweza akaishi maisha kama unaishi.
Kwa unataka kuniacha?
Si.
Nipe talaka yangu. Nipe talaka yangu. Tuachane, niondoke zangu, nikawe huru na mambo yangu. Nimechoka kubaniwa hata hivyo.
Okay, sawa. Si unaona kama mimi nakubania? Endelea na mambo yako.
Sio niendelee, wewe mwanaume unagubu. Haiwezekani mimi kila ninachokifanya wewe kwako yani kinakuuma. Ndio nini sasa hivyo? Ah, mimi leo nimekuja na rafiki yangu, unataka tukafanyie wapi? Unataka tukacheze wapi? Hapana bwana. Wewe nipe talaka yangu.
Sawa.
Kama unaona umenichoka nipe talaka yangu.
Okay mamangu, nisamehe. Nimekosea kuambia ukweli. Lakini unajua kwamba ndio kitu ambacho kinaniumiza. Na hapa sina furaha kwa sababu mambo kama hayo. Kwa hiyo kama hii ni furaha yako na unapenda uwe hivyo, basi siwezi kukuzuia. Nenda mpenzi wangu, sawa?
Ndio maana nakupenda baba yangu eh. Jamani, Mungu anipe nini mie? Wewe, vibe linaendelea. Udogo. Hivi mume wangu, umekula?
Hapana, sijala.
Basi ngoja nimwagize bodaboda ya kuletea chakula. Mishikaki ya kweke au unakula kuku?
Mimi nikajua unaponiuliza kwamba mume wangu umekula, nikajua unanipikia.
Bwana baby, siku moja moja tunakula vya hotelini.
Siku moja moja jana yenyewe hujapika nyumbani.
Mume wangu nachoka bana.
Sasa hivi vile vitu ambavyo nimenunua nimeweka humu ndani vitakuwa vinafanya ni sitaoza.
Usijali babangu, kesho nakupikia sana. Ngoja nimwambie huyu bodaboda akuletee chakula cha
My baby, mikilema sina mwendo, nipe nafasi.
Mke wangu.
mshindo. Baba.
Nini ina maana hujui kitu gani ambacho nakusumbua?
Unajua sasa hivi ni usiku sana eti.
Hivi haya mambo yataisha mpaka lini? Huu ni mwezi wa tatu sasa, hatujafanya chochote. Wewe kila siku umechoka, sijui kufanyaje. Tunaishi hivi?
Nitakupa kesho, nimechoka. Naomba uniache nipumzike.
Yaani kila siku ni kesho. Jana hiyo ulisema ni leo na leo tunasema kesho.
Nimechoka, nimekuomba niache nipumzike. Kesho.
Hebu kuwa serious basi. Na mke wangu.
Hivi wewe waga uelewi sio? Eh? Nikwambie mara ngapi nimechoka uniache nipumzike? Eh?
Nani? Okay. Ingia, mlango uko wazi. Ah. Sister. Unagonga hivyo kama sio nyumbani kwako bwana. Niambie sister.
Safi, mbona uko hivyo?
Niko poa tu.
Hayo yatakuwa masuala ya ndoa yako hayo.
Sasa sister mwenyewe unaelewa. Huyu ndo mwanamke ambaye nampenda. Sina mwanamke mwingine.
Kila siku ndo hayo matatizo, kila siku hayakuishi. Hivi kila siku unampenda, unampenda, unampenda. Lini ataisha hayo matatizo yako? Kwani hauoni wanawake wengine?
Ni kweli unachokiongea, lakini kakako ndo siwezi tena ujue kumwacha mwanamke. Hata kama ananifanyia yote, ila ni mwanamke ambaye ninampenda sana. Na mimi nipo siku atakuja kubadilika. Naomba tumpe muda tu.
Hivi unadhani atabadilika? Ameanza lini?
Kwa hiyo umekuja leo nyumbani kwangu asubuhi asubuhi kunisemanga.
Haya, moyo mpe muda. Sawa. Sasa bwana, mimi sikai hata sikai sana. Naomba nimekuja kuchukua mzigo wangu niondoke.
Mzigo wako uko hapo kwenye uko chumba hapo. Nataka chukue. Mimi siwezi kwenda kuchukua, nimechoka afu na usingizi kweli kweli. Tena sister, naomba ukome siku hizi kuongelea. Nikinikuta kwenye sisi zangu naomba uniache. Huyo ni mke wangu mimi na ninampenda mimi. Na mimi ndio nimemchagua. Ndio maana nikasema tumpe muda, atabadilika tu. Wangapi waliteseka na sasa wanaenjoy.
Yamekuwa hayo.
Sikiliza, hayo matatizo unayoyapitia mimi pia yananiuma. Umeshasikia? Wewe ni kakaangu, mimi pia yananiuma. Japo sina maamuzi juu yako. Kama ndio hivyo usinisimulie tena matatizo yako.
Sasa nani nitamsimulia zaidi yako wewe? Mazuri lazima nikwambie na mabaya vile vile lazima nikwambie.
Sasa kinachokasirisha nini?
Mm, ah, mm. Surely wanna kill me, go, 'cause you took my joy far away. So hard to sustain, baby.
Purchase your tracks today.
Surely wanna kill me, go, 'cause you took my joy far away. I'm losing my time. You're the perfect love. Yeah. You seems you too different, my wife. You look different, though. You change lot in my life. You making me my. You resist me. You no go lie for me. Each and everything you gonna do for me. Baby girl, you lie, lie, lie. Baby girl, you lie, lie, lie. Baby, why you
Nyie kina nani ambao mnaingia ndani bila hodi?
Habari yako Mshindo?
Hilo sio jibu.
Utanijua tu. Hapa nimekuja na swala hili moja. Na mzigo wangu unatoka Zanzibar unakuja Tanzania. Ninachohitaji hapo, mnavyosafirisha mizigo yenu, muunganishe na huu mzigo wangu.
Una mzigo wako unatoka Zanzibar.
Yeah.
Na malengo yako ufike Tanzania. Na kwenye huo mzigo unahitaji mzigo wetu na kusafirishwa, mzigo wako pia vile vile uwe kwenye mizigo yetu, si ndivyo?
Hilo ndio jibu.
Sasa unajua mimi nafanya kazi kwenye ofisi na mara zote sisi wateja wetu huwa hatufuatagi nyumbani. Mimi nashangaa nyinyi mmefika nyumbani. Kwa nini msingefika ofisini?
Okay. So, mkeo mzima?
Mzima.
Bila shaka natamani kumuona mzima siku zote, si ndio? Basi mimi sina maneno mengi. Utanitafuta nikuelekeze address ya mzigo ilipo.